Michelle, nataka unisaidie birthday ya Richard, kuandaa birthday ya Richard. Nitaenda kuongea na dada na baba yake ili niweze kuambia kuhusiana na birthday ya Richard kwamba sisi kama marafiki tunamwandalia, na kama watakuwa na chochote ni lazima watashirikiana nasi. Kwa hiyo rafiki yangu, naomba usinitenge. Najua unafahamu mambo mengi sana ya deko. Itakuwa vizuri sana tukimtafuta mtu ambaye atapamba vizuri. Nataka papendeze, yaani nataka pavutie kweli kweli. Yaani kila mtu atakaye kuja ajue kwamba ni siku muhimu. Na Richard najua atafurahi sana kwa jinsi ambavyo tutakavyokuwa tumemjali. Michelle, tafadhali usije ukaniangusha kama yule paka, kama Siara, hana hata akili. Sijui kwanza ameenda wapi. Hivi umeshamuona shuleni huku chuoni siku za karibuni? Kwa sababu sijamuona kabisa. Sijui yuko wapi. Na nilitaka aweze kuiona hii siku, aweze kupata aibu.
Lara, hivi kweli bado kweli unampenda Richard? Mbona naona kama Richard hayuko kwako? Kusema ukweli kabisa, usije ukakuta unatwanga maji kwenye kinu. Mwanaume unayemhangaikia sana anatoka na mwanamke mwingine, utajisikiaje? Kwa sababu unamuona wakati wote yuko na Tanya. Sasa sielewi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimevutika sana na Richard, lakini nilikuja kuona kwamba, nakwambia tena, moyo utaumia, kwa sababu namuona kabisa hayuko katika kunifikiria wala hayuko na mimi katika njia moja. Naona katika hiyo njia ni mimi peke yangu tu ambaye ningekuwepo kwenye hiyo njia, na ndio maana nimeamua kuachana na hayo mambo. Nimeona bwana, moyo wacha usukume damu, hayo mambo mengine hayo ya mapenzi, niupeleke moyo wangu taratibu, utakuja kulipuka mwisho nishindwe hata kutembea. Michelle, mi naona habari za birthday bwana, waachie familia yao. Wewe huna muda wa kuingilia katika mambo kama hayo, labda ufanye mambo mengine.
Ngoja nikwambie kitu Michelle. Mwanamke anayetaka kitu chake huwa hakati tamaa, na akikata tamaa basi kakipata. Michelle, ninachomtafuta Richard ni Richard kuwa na mimi. Nimepambana sana vikali ili Richard aweze kuwa Richard aliyoko kwa sasa hivi, lakini sijali kwa huyu mwanamke ambaye amekuja. Najua tu Richard atamtumia kama anavyotumia wanawake wengine na kisha tambwaga. Na nani atachukua usukani? Ni mimi Lara, kwa sababu nimekuwa hapo siku zote. Najua Richard hajaniona kama mchumba, lakini labda inawezekana akaniona kama mchumba wake. Huwezi kujua, bado ninatumaini. Naamini kabisa Richard ananipenda bwana. Kwa sababu angekuwa anipendi wakati wote tukiwa tunapanga mambo, tusingekuwa naye pamoja. Labda angeondoka ama angefanya vitu vingine, lakini nikimpigia simu moja tu atatetemeka na kunifuata mahali popote nilipo. Unaona sasa, hayo ndo tunaita mapenzi bwana. Na
Richard gani unayemwongelea eh? Ni huyu Richard ambaye sasa hivi hata kwenye kundi lenyewe hayupo, haji hata hayuko na sisi kabisa. Sikiliza nikwambie, utakuwa unapoteza muda wako Lara. Nakwambia tena, kia Mungu walahi, utabaki hapo unashangaa na kutoa macho, na huyo atapeperuka. Una vitu gani vya kuweza kumdhibiti huyo Richard kwa sasa? Richard ameshaanza kuona utamu wa kufaulu, hataki tena kikundi cha kufeli. Sasa unafikiri wewe Richard atakukimbilia kwa jambo gani? Ni kweli una mali, una kila kitu, lakini moyo ni kitu kingine. Sisi sote tulikuwa tunamlenga na kumtaka Richard, lakini ameenda kuchagua sehemu ambapo hata tukufikiria, na zile sio type za Richard. Lakini hebu angalia alivyong'ang'ana kule. Lara, nakwambia tena, tutabaki macho wazi atakapokuja kutangaza kwamba Tanya ni wa kwake wa maisha. Nakwambia.
We, haiwezekani. Wakwake wa maisha yupi? Jamani, wewe Michelle, mbona unaanza kunikasirisha? Hebu fanya hicho nilichokuambia bwana. Hata kama ukiwa hautaki, mimi nitakulipa kiasi chochote unachotaka, ili mradi birthday ya Richard iweze kufana.
Mwanangu, najua kwamba sijawa baba bora katika maisha yako. Naomba unipatie nafasi niweze kusahihisha makosa ambayo yalishapita. Najua haya yote ambayo yanayomtokea bibi yako, mimi ni sababu, kwa sababu bibi yako hakukukuta hapa nyumbani. Richard mwanangu, tambua mimi ni baba yako, nakupenda tena kwa kiasi kikubwa sana. Mimi kuoa, najua kwamba niliwachukiza na nilifanya hivyo kwa manufaa yangu binafsi, kwamba niliona kumpoteza mama yako nimepata pigo kubwa sana. Nisingeweza kukaa peke yangu mwanangu.
Ukija kuwa mtu mzima kama mimi utaelewa. Nilijilinda ili nisiweze kuondoka kwa haraka. Nilipata mshtuko pindi mama yako alipokufa. Richard, tafadhali naomba unisamehe, turudi kama zamani. Unakumbuka nilivyokuwa nakupeleka shule? Haufai kabisa kusema hivyo. Huwezi kusema hivyo hata kidogo. Nilikupenda baba yangu, nakumbuka kila kitu, lakini mapenzi haya yaliisha tu pindi ulipomleta yule mwanamke katika nyumba yetu. Hukusubiri hata mpaka mama azikwe. Ulimleta huyu mwanamke, ina maana kwamba ulikuwa unatembea na huyu mwanamke wakati mama yangu bado yuko hai. Unajua ni uchungu kiasi gani ambao ulinisababishia kwenye msiba wa mama yangu, mwanamke kanalia. Baba, nilidhani kwamba ungeweza kutuheshimu mimi na dada yangu, ukaheshimu hata ule msiba wa mama yangu, lakini wapi, ukamleta mwanamke akaja kalala katika kitanda cha mama yangu hata kabla mama yangu tumbo zake hazijapasuka. Baba, unajua ni uchungu kiasi gani ambao umenisababishia? Unasema ningekuwa kama wewe? Ningekuwa kama wewe wapi? Ungesubiri basi hata machungu yaweze kupona baba, usingefanya kama mwanangu. Sikujua kama unanifikiria kwamba baba yako naweza nikafanya kitendo cha kikatili namna hiyo. Ngoja nikwambie, mimi na huyu mwanamke tulikuwa marafiki tu. Ni mwanamke ambaye alikuwa akiniuzia chakula nilipokuwa ofisini. Alikuwa akija na tunazungumza mengi. Ni mwanamke ambaye alikuwa ananijali pindi nilipokuwa ofisini na sio vinginevyo. Mama yako pia alimjua na nililiweka wazi ili kwa mama yako, na hakuwa na tatizo lolote. Na mama yako alipokufa, mwanamke huyu alikuja karibu na mimi, na kama unavyojua, ukikaa karibu na mtu kwa muda mrefu, basi inatokea wewe na yeye mnajenga mahusiano, na ndicho kilichotokea mwanangu. Nadhani hata wewe umewahi kupenda, umewahi kumpenda mtu bila kujua kwa nini unampenda huyo mtu. Iliwahi kukutokea mwanangu? Baba, hata kama, lakini huwezi kufananisha makosa yako ukaja kulinganisha na mimi kumpenda mwanamke. Baba, wewe umetukosea, inabidi utuombe msamaha. Kile ulichokifanya sio sahihi hata kidogo, sio sahihi. Ungesubiri msiba wa mama yangu upoe. Hicho ndo nachojaribu kukwambia. Baada ya hapo ulimleta mwanamke katika nyumba hii. Yule mwanamke ni kunidharau, ni kunitusi. Baba, ni lini uliwahi kusimama ukamkataza yule mwanamke asifanye hivyo anavyofanya? Ulikuwa unakaa na kumwangalia ni kana kwamba unamwogopa. Kwa heshima yako tu baba, lakini yule mwanamke ungekuta nimempiga, nimemng'oa hata meno, yaani kabisa. Lakini sikutaka kumgusa kwa sababu nilijua yawezekana labda ananitafutia mimi hata kufungwa. Mwanamke mwenyewe mbovu kama kitu gani, lakini ni mjeuri na matusi mengi. Huyo ni mama yako, unawezaje kumsema namna hiyo? Sio kwa sababu nimekupa nafasi ya kuweza kukaa na kuzungumza na mimi ukafikiri kwamba unaweza ukaongea namna yoyote vile unavyotaka kwa ajili ya mke wangu. Richard, unatakiwa kuwa na adabu, mimi ni baba yako.
Polisi, samahani, nina rafiki yangu ambaye amepotea kwa muda mrefu sasa. Ni siku ya tatu leo sijapata kumuona, na alikuwa na changamoto chuoni. Aligombana na wenzake, na baada ya kugombana na wenzake walimwambia tu watamlipizia. Tafadhali afande, ninakuomba umtafute. Huyu rafiki yangu anaitwa Siara. Naweza nikaandika maelezo yote. Na huyo msichana ambaye alikuwa anamtishia alikuwa anaitwa Lara. Anafanya wanasoma wote katika chuo kikuu cha mtaa wa kati. Na kuomba afande, na kuomba ufuatilie jambo hili. Rafiki yangu yuko katika matatizo makubwa, anajua, kutokana na usaliti aliyoufanya kwa huyu rafiki yake ambaye anaitwa Lara. Afande, maisha ya rafiki yangu yako hatarini na nitajilaumu sana iwapo kitu chochote kibaya kikimpata, kwa sababu hakuna mtu mwingine aliyeweza kumwambia zidi yangu. Afande, tafadhali naomba.
Sasa binti, ukiwa unalia tu nimsaidie rafiki yako bila kunieleza ni nini kilichotokea, unategemea mimi niweze kuota kwamba huyo rafiki yako alifanya nini? Sikiliza nikwambie binti, hapo umefika kituo cha polisi na nakuomba ueleze maelezo yanayoeleweka. Huyo Siara ni nani? Ni rafiki yako kivipi? Na huko chuoni alifanya kitu gani ili niweze kujua. Utachukua fomu pale na kujaza kuandika maelezo yaliyo kamili.
Sio kunieleza vitu nusu nusu, kwa sababu siwezi kufuatisha kesi ya nusu nusu. Na kama unaona hauna maelezo kamili, ni bora kuondoka na kuacha kunipotezea muda wangu, kwa sababu siko hapa kwa ajili ya kukaa na kuanza kusikiliza vitu ambavyo havina msingi. Huyo rafiki yako kama ameenda kwa bwana yake, wewe utajuaje? Kama yuko kwa bwana yake huko anapika sasa hivi, wanapakua, anafua majinsi, wewe utajuaje? Eh? Huwa unawasiliana naye vipi? Huwa mnaonana kwa muda gani? Sio unakuja tu unakuja unaleta kesi za kipumbavu hapa na kulisumbua. Afande, ninachokizungumza nakielewa vizuri kabisa. Huyu rafiki yangu huwa haipiti hata siku moja bila kuongea naye, na kwa siku hizi tatu kwa kweli nimemtafuta sijamuona. Nimeenda kwa shangazi yake na kumuuliza, hakunipa majibu yanayoridhisha. Tafadhali, nimeenda chuoni nako nimeambiwa kwamba hajakanyaga chuoni ni siku ya tatu. Ninajua kabisa kwamba rafiki yangu huyu atakuwepo kwenye changamoto. Afande, tafadhali naomba umsaidie. Unaweza ukaenda chuo cha kati, ukaenda kuuliza, watakupatia majibu kama ninayokupatia. Niko tayari kuandika maelezo, na ikitokea labda kama kuna kitu ambacho kitakuwa sio sahihi, niko tayari kutumikia na kupewa adhabu, lakini nataka nimwokoe rafiki yangu. Hakuna mtu mwingine anayeweza kumwokoa zaidi yangu mimi. Ni yatima, wazazi wake walishakufa kitambo.
Utakwenda kuandika maelezo pale, na baada ya kuandika hayo maelezo uandike na nambari za simu kama unazo za hao watu ambao unataka tuwa interrogate. Alafu kisha utaondoka na sisi tutafanya uchunguzi wetu, na iwapo huyo rafiki yako akitokea, usiache kuja katika jeshi la polisi na kuja kutoa taarifa, ili tuweze kuondoa hizo kesi za kijingajinga. Watu wanaenda kwa boyfriend zao na kupotea huko, halafu nakuja kusumbua jeshi la polisi. Haya, nimekusikiliza na kukuelewa, nitalifanyia kazi. Utawacha pale hayo madai yako, utapeleka pale reception na wao watayapokea, na tutafanya chochote kinachowezekana kufanya uchunguzi ili kubaini kama ni kweli ama ni uongo. Kwa hiyo unaweza tu ukaenda, mwambie yule mama aliyevaa nguo nyeusi pale aingie, hili ni yeye niweze kuja kumsikiliza. Nina majukumu mengi, siwezi kukaa hapa na muongelea mtu aliyeenda kwa boyfriend hapa.
Yaani katika watu ambao wananiuzi ni mzee wangu. Mzee wangu ananiuzi sana, ananieleza vitu vya kipumbavu pumbavu tu. Unajua kuna wakati mwingine namwangalia nasema, we mzee, kama ukwepo ni mzee wangu, yaani ningekuta nishafanya kitu kibaya kwa yule mzee. Ni mkatili na mtu asiyekuwa msikivu. Ninayemheshimu hapa ni bibi yangu tu, lakini baba yangu mambo yote anayoyafanyaga huwa anafanya kinyume, na ndio maana hana kitu chochote ambacho kinaweza nikakihadisia nikasema kwamba kilikuwa kizuri na kimefanyika na baba yangu. Tanya, yaani ni bora unakaa na mama yako pekee. Hawa wazee kuna wakati mwingine wanachanganya na wanaweza kuharibu hata bongo zetu, zinatufanya hata tuwezi kufikiria vizuri. Tunawawaza wao tu na ujinga ambao wanakuwa wanafanya, halafu wanataka kwetu tu ulete urafiki wa baba na mtoto. Baba na mtoto gani?
Richard mpenzi, achana na hizo hasira, hazitakufikisha mahali popote. Yule ni baba yako mzazi, hampaswi kuwa mnagombana, hampaswi kuwa paka na chui. Inabidi mtengeneze mahusiano mazuri. Usimpe huyu mama yako wa kambo faida, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba huyu mama yako wa kambo anachotaka ni kuharibu tu kila kitu kinachotokea katika familia yenu. Amekuja kuisambaratisha familia yenu, na nyinyi mkimpatia nafasi ndipo atakaposambaratisha zaidi. Msimpatie nafasi, pambana kwa ajili ya familia yako. Najua kwa sasa hivi una hasira na baba yako, lakini hebu kaa chini, tafakari. Nilishakwambia muulize kwamba kwa nini alifanya vile. Labda ana sababu za msingi ambazo anaweza kukupatia. Kila familia ina changamoto.
Tanya, nakwambia unapomruhusu mtu aweze kukutoboa toboa kama tenga la nyanya, kila mtu atakutoboa, na nakwambia tena utazeeka kabla ya siku zako. Unajua wewe upole umepitiliza. Hawa watu wakati mwingine sio wa kuchekea. Unajua huyu mamangu wa kambo, yani akifanya mchezo, na mimi, akili zangu sasa hivi Nimeziacha kwa kweli jikoni au nimeziacha kwenye mpira? Hapa ninacho kichwa kitupu pekee. Nitamchakata makofi mpaka ule uso utashuka. Yale mafuta yanayojipaka, nakwambia tena, yatamkomaza. Kwa sababu ngumi nitakazompa, hayo mafuta yatanifanyia msaada sana wa kuchora tattoo katika mashavu yake. Asinichezee kabisa. Asiniletee ujinga. Ananiletea ujinga mimi. Na huyu baba nione hiyo laana atakayoiacha ni laana ya namna gani.
Richard, punguza hasira mpenzi. Niko na wewe. Nitakusapoti katika kila kitu. Richard, unafikiri mimi sipitii magumu? Napitia magumu. Lakini najua namna ya kuweza kucontrol hasira yangu. Sisemi kwamba haujui. Lakini Richard, ukireact hivyo ni kwamba unampa nafasi ya kutambua kwamba anakuuzi na aweze kuzidisha mauzi zaidi. Lakini ukimpuuzia atajiona kwamba mjinga na atajidharau. Richard mpenzi, hakuna mtu ambaye anapitia changamoto kama ninazopitia mimi. Hapa nilipo, afadhali wewe unapigwa vita na watu wawili. Kwanza ni mtu mmoja, ni huyo mama yako wa kambo. Mimi yani familia nzima inatupiga vita. Inatamani hata kuweza kumuua mama yangu na kutufukuza sisi, lakini